Na ndiposa kunatakiwa baba kila mahali ili aweze kurekebisha na kuelekeza na kuwalea vizuri watoto. Ya tatu akaambiwa na baba, mwanangu, nataka nikupe ushauri mwingine. Mwana huyu ambaye unamuona basi huona magonjwa usiku ama mchana, na ni kwa hivyo ni vizuri sana kuwa mtu ambaye ni mwangalifu na mtu ambaye amejiandaa vizuri, sababu mwana huona maradhi na magonjwa kila wakati. Tuna kizazi ambacho hakijaelewa ya kwamba unapojiandaa kupata mtoto, vivyo hivyo lazima ujiandae kuwa na hali na fedha ambazo umezitenga, sababu mwana huona magonjwa wakati wowote. Na wakati magonjwa yamezuka, jameni, sio wakati wa kutetisha mwenzako ama wakati wa kugombana na mwenzako. Mwana aliona magonjwa namna gani? Hii ni kawaida jameni, hatuji kuulizana mwana kwa nini akawa mgonjwa. Kila baba mzuri anajua mwana hubanwa na magonjwa na maradhi ya kila aina, na kwa hivyo ni akamshauri mwanawe kumwambia, mwana, usile fedha zote mandasi kule nje ukamaliza, ili hali uko na mtoto mchanga, mambo hutukia yasiyotarajiwa. Na kwa hivyo naambia baba wote ambao ni wadogo, wale ambao mnalea wakati huu, ninyi ambao mnawakuza watoto nyakati kama hizi, usile fedha zote ukamaliza kama uko na mtoto mdogo ndani ya nyumba. Ugonjwa haubishi hodi kwa watoto. Ugonjwa unakuja bila kutarajiwa kwa watoto. Akaambiwa na baba, hata kama kutakuwa na shida nyingi za ajabu ajabu, usiwahi kukaa mfuko ambao hauna fedha ya wakati wa dharura. Na basi mambo haya akafundishwa na baba, akaambiwa usiwahi kugombanisha mke sababu mtoto ameugua, bali ujue ni kawaida mtoto mchanga kuugua, sababu mwili wake haujakuwa kuwa na kinga kamili ya maradhi na magonjwa. Na basi akaandaliwa vizuri na babaye. Kisha kutoka hapo akaambiwa na babaye, mwanangu, mengine ambayo ningetaka uyafahamu ndiyo haya. Mtoto anapenda kile ambacho tumeita kwa Kiingereza tender care. Mtoto ni mtu ambaye